Alhamdulillahi wakafa fakam a'ta wa kam latafa wassalatu wassalamu ala almustafa sallallahu alaihi wasallam, amma ba'd. Anauliza Muislamu anasema, je, mali ya kharam inatolewa zaka? Jawabu ni kwamba mali ya kharam haitolewi zaka. Qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, Mtume anasema ayuha nnas inna Allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiba, enyi watu Allah ni mzuri hakubali isipokuwa vizuri. Wa inna Allaha amara almu'minina bima amara bihi almursalin, na Allah tabaraka wa taala aliwaamuru waumini yale aliwaamuru mitume. Hii ni dalili ya Allah kuwatukuza waumini. Mitume wanaamrishwa mambo mazito, waumini kuamrishwa, walioamrishwa mitume ni dalili ya kwamba waumini ni watu wazuri, ni watu wanaweza. Faqal, Allah akasema kwenye Qur'an, ya ayuha rusulu kulu min at-tayyibati waamalu saliha, enyi mitume kuleni vizuri, tendeni vema. Inni bima ta'maluna alim, kwani mimi yale yote mfanyao nayajua. Waqal, hiyo ni amri ya mitume, Allah anawaamrisha wale vizuri, wale halali. Sikiza sasa na waumini, ya ayuha alladhina amanu kulu min tayyibati ma razaqnakum, enyi waumini vile vile kama mitume, kuleni vizuri tulivyokuruzukuni. Kisha Mtume akasema, arrajulu yutilu safar ash'atha aghbar yamuddu yadayhi ila sama ya rab ya rab, mtu safari yake ni nzito, kachakarika safarini, anainua mikono akimlilia Allah. Wa mat'amuhu haram wa mashrabuhu haram wa malbasuhu haram wa ghudhiya bil haram, chakula chake ni cha haram, hata kinywaji chake ni haram, kivazi chake ni haram, hata yeye kanenepa kwa haram. Fa anna yustajabu lidhalika, vipi atakubaliwa dua yake huyo? Vipi atakubaliwa dua yake? Kwa hiyo ukiwa na mali yako ya labda uko unauza pombe, labda ni mwanamuziki, labda mtu wa madrog, auzisha drog, asha kwenye akaunti uko na mapesa na mapesa yakafika mwaka mzima yameshaenea zaka, hautoi zaka, hautoi zaka, zaka yako haikubaliwi shehe, kwa sababu hizo hela sio zako, hizo mali sio zako shekhe. Wanasema mafuqaha kwenye kitabu Almawsuatu Alfiqhiyya, almalu lharam kalmakhudh ghasban au sariqatan au rishwatan au riba au nahwi dhalik mamlukan liman huwa biyadihi fala tajibu alayhi zakatuh lianna zakata tamlik wa ghairu lmalik la yakunu minhu tamlik. Mali ambayo umechukua kwa kupora au kwa kuiba au rushwa au riba au mfano wake, laisa mamlukan liman huwa biyadihi, yule mwenye yuko na hizo mali sio za kwake, sio wajibu atoe ile zaka, kwa sababu zaka unatoa kile kitu unachokimiliki, na wewe ile mali sio ya kwako, utatoaje kitu chenye haumiliki, japokuwa iko kwenye mikono yako. Walianna zakata tutahiru almuzakki wa tutahiru almal almuzakka, zaka inakuwa inamtaharisha na machafu na majanga yule mwenye mali pia na mali. Sasa utataharisha kinyesi, utataharisha kitu ambacho ni kichafu, hauwezi ukataharisha kinyesi abadan, kwa sababu chenye ni kichafu. Hauwezi ukataharisha kitu ambacho ni kichafu. Ni mfano unataka kufua nguo zako kwa mkojo. Kweli mkojo ni maji, lakini unazidi kuchafua zile nguo. Allah anasema kwenye Qur'an, khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha, chukua zaka iwataharishe iwatakase.
Sasa wewe unataka kutoa zaka ya drogaje? Mali ya droga unataka kutoa zaka, mali ya mayatima umeiba, ziko kwenye akaunti, usitoe zaka, hazikubaliwi. Qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, Mtume anasema la yaqbalu Allahu sadaqatan min ghulul, sadaqa ya kupora haikubaliwi. Kipora vitu usiende kutoa zaka, Sheikh, bali Allah anasema waman yaghlul yati bima ghalla yawm alqiyama, atakayepora vya watu, atakayegavua vya watu atakuja amevibewa siku ya Kiyama, Sheikh. Sasa mimi nikitaka kutubia nifanyeje? Tunakwambia ukitaka kutubia nenda ukaitoa ile mali, nenda ukawarudishia watu wenye uliwaiba, kama uliwaiba watu, au nenda ukaitoe kwenye njia za kheri, katika njia ya kutubia. Anasema Sheikh Saleh Munajjid, walwajibu fi lmali lharam radduhu ila ashabih in amkana ma'rifatahum. Mali ya haramu ukitaka kutubia warudishie wenye uliwadhulumu ukiwajua. Wa illa wajaba ikhrajuhu kulluhu an mulkihi ala sabili takhallus minhu, ala sabili takhallus minhu la ala sabili tasadduqi bihi. Kama hukuwajua wenye mali yao, inabidi uende kuitoa ile mali kwa njia ya kutubia, hapana kwa njia ya kuitoa sadaka, hapana kuitoa katika njia ya sadaka, bali katika njia ya kumalizana nayo. Na sehemu nyingine ulama wakasema walwajib huwa takhallusu min almal biraddihi ila ashabihi in kana masruqan au maghsuba, ni wajibu umalizane na mali ya haramu unayomiliki kwa kuwarejeshea wenye nayo ikiwa umewaiba au umewapokonya. Mtu umechukua kitita cha mali mayatima ukaenda ukanunua majumba ukanunua magari, ukitaka kutubia inabidi uchukue zile nyumba uwape mali mayatima zile gari, au ziuzishe, au kama mali ya watu umeiba, au biinfaqihi fi awjihi albir almukhtalifa, au anasema innataja au innataja min bai'i almukhaddarat wal khamr wal aghani wa nahwiha, au kuitoa kwenye njia za kheri ikiwa ile mali imezaliwa au umeichukua umeipata katika kuuza madrog au pombe au mwanamuziki. Wallahu a'lam.